Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali tunapoongea zaidi kuhusiana na masuala ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe. Karibu sana. Leo tutakuwa tunaangalia kitu fulani kuhusiana na Magufuli au ubaba wa Magufuli, kwamba Magufuli hakuwa kiongozi wa kawaida. Magufuli alikuwa baba na bado tunamlilia. Alikuwa na maana sana kwetu. Pengine yawezekana asiwe na maana yoyote kwako, lakini kwetu sisi kama wazalendo alikuwa Magufuli ana maana sana sana sana. Ndio maana leo nataka tuongee hapa. Ndio maana bado tunaomboleza kuhusiana na kuondokewa kwa kiongozi wetu, kuondokewa kwa baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu nataka nielezee kwanza sifa kidogo za ubaba, alafu utanielewa vizuri zaidi. Baba mzuri huwa anakufanya ujisikie salama. Hiyo ni sifa mojawapo ya baba, baba kama baba. Lakini baba mzuri anaweza kulinda watoto wake wasiumizwe. Baba mzuri anajua jinsi ya kuwaweka wabaya mbali na watoto wake. Baba mzuri yuko tayari kufa kwa ajili ya watoto wake. Naomba nikupe mfano mmoja hapa ambao nataka unielewe au utauelewa vizuri zaidi. Marekani kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Lionel Richie. Nafikiri kwa wale watu ambao watakuwa wanamfahamu basi wataweza kumelewa. Huyu Lionel Richie aliwahi kutoa maisha yake, story fulani ya maisha yake kipindi fulani. Anasema alikuwa na babake, babake alikuwa ni mtu aliyejaa, ni mtu ambaye kidogo ana misuli, yani miraba minne. Lakini walipokuwa wanatembea njiani wakakutana na vibaka. Walipokutana na vibaka basi Lionel Richie kwa sababu alijua babake ni mtu mwenye misuli miraba minne, basi atakabiliana na wale watu. Lakini matokeo yake hakukabiliana na wale watu, akamnyanyua mtoto wake akakimbia naye akaondoka. Sasa baadaye Lionel Richie anamuuliza babake, mbona uliondoka wakati wewe ni ungeweza kuwapiga mara moja wale watu, na story ikaishia hapo. Lakini baba yake alichojibu akasema, mwanangu, ilikuwa ni uchaguzi wangu, niamue kuwa baba au niamue kuwa mwanaume. Kwa maana kwamba ningekuwa mwanaume ningeanza kupigana nao na pengine hata wangekudhuru, lakini niliamua kuwa baba, ndio maana nikaamua sasa kukubeba na kukimbia na wewe. Kwa sio kwamba ni muoga, no, ni kwa sababu niliamua kuwa baba. Kwa hiyo baba kama baba yupo tayari kukabiliana hasa na adui kwa ajili ya watoto wake bila kuyajali maisha yake. Na baba mfano anapokuwa amekufa ili watoto yani baba yuko tayari kufa ili watoto wake waishi. Na sisi watoto tulikuwa tunamuona kama baba kwa sababu alikuwa ni baba kwetu, kwa sababu yeye alikuwa ni usalama wetu, alikuwa ndio nguvu yetu, alikuwa ni mfariji wetu kutufariji, lakini alikuwa ni mlinzi wetu, alikuwa ni shujaa wetu. Na hapa ndo maana ulikuwa unasikia sana Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa anaongea kwamba wanangu, tembeeni kifua mbele, kwa sababu hii nchi ni tajiri. Tulitaka kuaminishwa na baadhi ya watu kwamba sisi ni masikini, lakini hii nchi ni tajiri, kwa hiyo tembeeni kifua mbele. Ndio maana wanasema alikuwa ni shujaa wetu, alikuwa ni mwalimu wetu, ametufundisha kwamba kumbe Afrika tukitaka yote yanawezekana, ni pamoja na yale yasiyowezekana. Lakini alikuwa ni mwenye hekima, mwenye busara, maarifa na mjuzi. Ndio maana bado tuko tunamuombolezea mfalme wetu Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio alikuwa baba. Ndio maana nikasema pana tofauti kati ya baba na kiongozi. Afrika ina viongozi wengi, haina mababa, lakini mababa ni wachache sana. Ndio maana kama hivi Magufuli huyu alikuwa ni baba. Kwa hiyo tunapomuombolezea hivi alafu mtu mwingine akasema no, msianze kwanza kuongea vitu vya zamani, tuongeeni vitu vipya. Ni sawa, tunaongea vitu vipya, lakini bado tunajua tulikuwa na zile siku 21 za kuomboleza kwa ajili ya mfalme wetu. Lakini sisi mioyoni mwetu tutaomboleza milele, kwa sababu huyu kwetu alikuwa na maana sana, alikuwa ni baba kwetu. Ndio maana nikasema inawezekana kwako lisiwe na maana yoyote, lakini kwetu sisi ili jambo ni jambo lenye maana kubwa sana sana sana. Kwa hiyo mfalme wetu Magufuli alikuwa amejishusha kuja kukaa na watu wa chini. Aliweka mbali fahari yake. Fahari yake tunapoongelea, maana yake ninachokiongelea, naongelea fahari yake, ule ukuu wake aliokuwa Nao, kwa sababu kumbuka alikuwa ni mtu mkuu sana huyu, alikuwa ndio kiongozi mkuu katika taifa la Tanzania, lakini alikuwa ameiweka ile fahari yake mbali, akaja matokeo yake akaja kujishusha, akaja kukaa na watoto wake. Lakini ninaomba hapa nisome kitabu cha katika Biblia, kitabu cha Wafilipi 2:7. Wafilipi 2:7 anasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Hii habari ilikuwa inamuongelea Yesu Kristo, lakini hapa naongelea kuhusiana na Magufuli kwamba namna alivyotoa ile namna ya utumwa kuja kujishusha chini. Kumbuka, na hiki ninachokuambia hapa ni hiki hapa. Kumbuka mshahara wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulikuwaga kabla ya Magufuli ulikuwa ni dola 15,000 ambayo ukiconvert shillings ni sawa na milioni 40. Lakini Magufuli akaushusha kutoka dola milioni, I mean dola 15,000 akaushusha mpaka dola 4,000 mshahara wake. It means alishuka kutoka milioni 40 akashusha mshahara wake mpaka milioni 9. Ni kiongozi gani anayeweza kufanya hivyo? Ni mtu gani anaweza kufanya hivyo? No, kwa sababu huyu alikuwa ni baba. Ndio maana alifanya hivyo. Na alifanya hivyo ili iweje? Kwa sababu alitaka kushare ni namna gani watu wanavyojisikiaga yani wanapolipwa posho ndogo, ni namna gani huwa wanajifili, huwa wanafili namna gani. Ndio maana ikabidi afanyeje? Ndio maana ikabidi ashushe hiyo posho yake ishuke mpaka hapo. Lakini pia hakuna rais duniani ambaye anaweza akazunguka Jumatatu mpaka Jumapili, sio kuzunguka kuzurura nje kwenye bara huko la Ulaya, sijui ameenda Marekani, ameenda Ufaransa, ameenda kutalii wapi. No, akizunguka ndani ya nchi yake kwenda, yani huku akizunguka ndani ya nchi yake kukagua miradi na kuzindua miradi ambayo iko tayari. Hakuna Afrika, Afrika hakuna. Kwa bahati mbaya Afrika tuna watu wa ajabu mno. Kwa bahati mbaya Afrika tuna viongozi ambao ni viongozi wa ajabu mno. Kwa watu tunapoomboleza tusizibwe midomo. Yaani mtu asituambie kwamba no, nyinyi bwana haya mambo yameshapita. No, bado alikuwa na maana sana sana kwetu. Ndio maana nikasema kwamba yawezekana kwako hakuwa na maana yoyote, lakini kwetu sisi Magufuli alikuwa na maana mno mno. Alikuwa na maana sana. Sisi tunaomboleza sio tu kama kiongozi, sio tu kama rais, lakini tunaomboleza kama baba. Ndio maana nimekuambia hivyo. Kwa hiyo hii iko hivi. Tuna tatizo kidogo hapa viongozi wengi, hasa hususan viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika hawana ubaba ndani yao. Viongozi wa Afrika ni vibaraka, wengi wao ni vibaraka wa mabeberu. Wengi wao ni watu wanaowatumikia mabeberu. Wengi wao sio watu ambao ni wa ukweli. No, ni watu wa uongo ambao wako kwa ajili ya maslahi ya mabeberu. Ndio tuna viongozi wengi wengi wa namna hii katika bara la Afrika. Kwa hiyo leo hii tunapoongelea kuhusiana na mzalendo, kuhusiana na baba aliyekuwa baba wa ili taifa la Tanzania ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Magufuli, sijui tutapata wapi mtu tena wa namna hii. Utampata wapi mtu ambaye alikuwa yuko tayari kuwakemea mabeberu? Alikuwa yuko tayari kuwakemea watu wabaya. Alikuwa yuko tayari kuwakemea watu ambao wanataka kutuvuruga. Sasa ndio hapa tunaulizana mimi na wewe msikilizaji wangu, je, tutampata wapi mtu wa namna hii? Hasa hili ndio swali ambalo tunatakiwa kuulizana. Ndio maana nasema kwamba huyu hakuwa tu rais, hakuwa tu kiongozi, bali alikuwa ni baba kama jinsi ambavyo wengine walikuwa ni mababa zamani. Hizo ndizo nazoongelea. Ndio maana nasema uhuru, tunaona tuna uhuru tu, uhuru wa bendera, lakini uhuru wa kweli ni uweze kuwasomesha watoto wako. Uhuru wa kweli ni uweze kuwajengea shule. Uhuru wa kweli uweze kujenga barabara, uweze kurahisisha miundombinu kwa ajili ya watoto wako. Huo ndio uhuru wa ukweli. Sasa kauli kama hizi sio kauli za kiongozi, kauli kama hizi sio kauli za rais, hizi ni kauli za baba. Sasa swali mimi na wewe tujiulize kwamba wale wote waliokuwa wanampinga walikuwa na maslahi gani na mabeberu?
Wale wote ambao walikuwa hawataki kusapoti juhudi za huyu mheshimiwa wetu walikuwa na maslahi gani? Ndio maana ninasema kwamba tutaendeleza au tutaendelea kumkumbuka rais wetu, tutaendelea kumkumbuka mfalme wetu, tutaendelea kumkumbuka baba yetu ambaye alikuwa ni Magufuli, ambaye kwa sasa hayupo, aliyetuonyesha njia kwamba wanangu, tukiamua yote haya yanawezekana. Otherwise ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu tena kwa siku nyingine, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia vile vile katika magrupu mengine mengine, ili hii elimu iweze kwenda mbali zaidi. Asante sana.